There's something you tried to do, but it did not work.
Labda kuna kitu ulijaribu kufanya lakini haikufaulu.
A business, anything to do with your life, any job, but it never worked.
Biashara, jambo yoyote kufanya na maisha yako, kazi yoyote, lakini haikufaulu.
Like Moses, he tried.
Kama Mose alijaribu,
People could not accept him.
watu hawangeweza kumkubali, hawangemuona kama mkombozi wao.
They could not see him as their deliverer. There's something you tried.
Kuna kitu ulijaribu, haikufanya kazi, hiyo ukurasa ukafungwa.
It never worked. That chapter was closed. But God came again.
Lakini Mungu akaja tena, yule yule Mose akafungua ukurasa mpya.
Same Moses, he opened a new chapter. So the same business, the same job, God can open another chapter.
Kwa hivyo ile biashara, ile kazi, Mungu anaweza fungua ukurasa mwingine.
The same marriage, God can open another new chapter.
Ile ndoa, Mungu anaweza fungua ukurasa mwingine.
And God came and he met Moses with the same
Na Mungu akaja na akakutana na Mose akiwa na ile ile
destiny of deliverance.
ile hatima ya ukombozi.
But this time around, it was in a new model.
Lakini wakati huu ilikuwa na modeli nyingine,
Not like the way he wanted to do it before.
sio vile alikuwa anataka kuifanya pale mbele miaka 40 iliyopita.
40 years ago. Now it was packaged in a new model.
Sasa ilikuwa imefungwa na modeli nyingine.
And God told him, I know what is in you.
Na Mungu akamwambia, najua kile kiko ndani yako, kuna hatima ya ukombozi nilikuwa nimeiweka ndani yako.
The deliverance destiny. I had put it inside you. What you feel to do, what you feel to do, what is inside you is God who has put it inside you.
Kile unajisikia kufanya, kile unahisi kufanya, kile kiko ndani yako ni Mungu amekiweka ndani yako.
And when it was limited for Moses, God came and told him, I'm coming now to open the same chapter.
Na ilikuwa wakati ule ilikuwa Musa amezuiliwa, Mungu akaja akamwambia, naja sasa nikufungulie ule ule tu ukurasa, niifungue.
To open it. God never did anything else.
Mungu hakufanya jambo lingine, ilikuwa tu ni ule ukurasa, lakini akaufungua na modeli nyingine,
It was the same chapter, but he opened it in a new model. The same deliverance destiny.
ile hatima tu ya ukombozi. Timiza hatima.
And I want you to listen so that you can see it doesn't matter what happened.
Nataka usikize ili uweze kuona, haijalishi kiliyofanyika, kile ulijaribu hakikufaulu, sasa kinaweza faulu.
What you tried never worked. It can now work. That destiny can manifest.
Hiyo hatima inaweza dhihirika.
And when he turned to the bush to see what is happening, he said, Moses, Moses.
Alipoangalia kichaka kuona kinayofanyika, akasema Mose, Mose, akasema niko hapa.
And he said, here I am. Because God knew what was in him.
Maana Mungu alijua kiliokuwa ndani yake, alimtembelea.
He visited him. God in this service is visiting you wherever you are so that he can open that chapter again and break the limits.
Mungu katika ibada hii anakutembelea mahali ulipo ili aweze kufungua hiyo ukurasa tena na afunje vizuizi.
He knows what he has put inside you.
Anajua kile ameweka ndani yako.
Lift up your voice and say, God, visit me now.
Inua sauti yako useme, Mungu nitembelee, nitembelee sasa.
Visit me now. And you know one of the way God visits people is by his word.
Na unajua njia moja Mungu anatembelea watu ni kupitia neno lake.
He sent his word. He sent his word.
Alituma neno lake, alituma neno lake.
By his word, you experience God's visitation.
Kwa neno lake utaona kutembelewa na Mungu.
Because in the beginning there was the word.
Maana mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa Mungu.
And the word was God. So God is visiting you by his word now to open your destiny chapter so that you can break the limits.
Kwa hivyo Mungu anakutembelea na neno lake sasa hivi aweze kufungua hatima ya ukurasa wako ili uweze kufunja hatima.
God came to him and told him, I know what is inside you.
Mungu akaja kwake na akamwambia, najua kilio ndani yako, kuna hatima ya ukombozi.
There is destiny of deliverance. Then God told him, I'm sending you.
Mungu akamwambia, ninakutuma.
So that was the restoration of destiny that was in him for 40 years now.
Hiyo ndio ilikuwa urejesho ya hatima iliyokuwa ndani yake kwa miaka 40 sasa, miaka 40 sasa kichakani, lakini ndani yake hatima bado ilikuwa pale, bado alikuwa na anafaa, bado alikuwa tu anafaa.
40 years now in the bush. But inside him, destiny was still there. He was still valid. He was still valid. Only what he needed is to be updated.
Kile alikuwa anahitaji tu ni kuinuliwa, lakini alikuwa anafaa.
But he was valid. God told him, there's a destiny in you to deliver people.
Mungu alimwambia, kuna hatima ndani yako kukomboa watu na kutuma.
I'm sending you. Years may have gone.
Miaka inaweza kuwa imepita, inaweza onekana kama kuna kuchelewa, lakini kilio ndani yako bado kinafaa.
It may look like there's delay. But what is inside you, it is still valid. Your destiny is still valid.
Hatima yako bado inafaa.
Declare, my destiny is still valid.
Tangaza, hatima yangu bado inafaa, bado inafaa.
It is still valid. Yes, he was in the bush, but his destiny was valid, was inside him.
Ni kweli ilikuwa kichakani, lakini hatima yake bado ilikuwa inafaa, ilikuwa ndani yake.
He needed just to be updated.
Alihitaji tu kuinuliwa.
There's what is inside you.
Kuna kile kiko ndani yako kinafaa, kinahitaji tu kuinuliwa, kinahitaji tu kupewa muda, kupewa muda.
It is valid. It is only need update. To be updated with the time. Because already 40 years were gone.
Maana miaka 40 ilikuwa imeenda tayari,
So maybe the system of Egypt had changed.
na labda ule maisha ya Misri ilikuwa imebadilika, mambo mengi imebadilika.
Many things had changed. So Moses would not have just appeared like the way he wanted to do it 40 years ago.
Na kwa hivyo Mose hangetokea vile alikuwa anataka kuifanya miaka 40 ilikuwa imepita.
There's something inside you.
Kuna kitu ndani yako kinahitaji tu rejesho.
It is only need restoration.